Who don't believe in this country. There are people who are negative about Kenya. But I want to tell you, God is going to ashame those who are against Kenya.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, baada ya kimya kirefu bila William Samoei Ruto kuelekea kule Bonde la Ufa, hatimaye siku ya leo William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine kutoka kule Bonde la Ufa wamepanga safari na kuelekea kule Nandi County kwenye eneo la Kapsabet ambapo William Samoei Ruto alikuwa ameenda kwa ajili ya hafla za kanisani, na baada ya kanisa William Samoei Ruto akaamua kuingia ground ili akutane na wananchi. Lakini siku ya leo watazamaji wangu ni siku ambayo ni mbaya kwa William Samoei Ruto. William Ruto amekumbana na changamoto pale ground. William Samoei Ruto amekataliwa. William Samoei Ruto amekuwa heckled na akafukuzwa na hata akalazimika kusimamisha ile hotuba yake na kuondoka kwenye lile eneo. Kwani ni nini ambacho kimetendeka watazamaji wangu mpaka William Samoei Ruto anakataliwa na watu wa Rift Valley? Kwa sababu kule ni Rift Valley, kule ni nyumbani mwake William Samoei Ruto, kule ni counties za nyumbani kwa William Samoei Ruto, lakini unaona bado wamepinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Wao wako kwenye upande wa one term. Yaani kama kuna siku ambayo William Samoei Ruto amekumbana na aibu ni siku ya leo. Amekataliwa mpaka na watu kutoka kule Bonde la Ufa. Kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi kuhusiana na masaibu ambayo William Samoei Ruto amekumbana nayo kule Nandi County siku ya leo, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, William Samoei Ruto ako na kipindi kigumu, sio maeneo mengine hapa nchini Kenya, bali pia kutoka kule manyumbani kwao Rift Valley, kwa sababu lile jambo ambalo limemkumba William Samoei Ruto siku ya leo, sidhani kana kwamba alikuwa analitarajia. Baada ya kutoka kanisani ambako alikuwa ameenda kwenye shughuli zake za kusaidia kanisa, William Samoei Ruto ameenda ground ili asikize maoni ya wananchi, ili aendelee kuwapanga, ili aendelee kuahidi maendeleo. Lakini kwa mshangao wake watazamaji wangu, wale supporters wake ama wale wa Kenya ambao walimpigia kura pale mwaka wa 2022 sasa hivi wako na mtazamo tofauti na hii serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto amekuwa heckled, akafukuzwa, akazomewa, na kibaya zaidi wakati alikuwa anawataja viongozi kutoka kule Bonde la Ufa, hilo jambo ni kama alijawafurahisha wale Wakenya kutoka kule Rift Valley, kwa sababu walikuwa wanamheko, wanamwambia hapana, wanamrushia mikono. Hata William Samoei Ruto akijaribu kuambia kwamba eti wapigie viongozi makofi, hakuna Mkenya yote ambaye alikuwa anashughulika. Watu walikuwa wanaendelea tu na biashara zao, walikuwa tu pale kwa ule mkutano, lakini ungeona vile ambavyo walikuwa wameboeka, yani hawaoni kama huyu ni rais, wamshangilie, wampokee vizuri. Yani William Samoei Ruto sasa hivi anakumbana na changamoto mpaka kule manyumbani kwao. Mtazamaji, usidhani ya kwamba nimetengeneza tu stori zangu hapa za uongo. Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule Nandi County kwenye eneo bunge la Kapsabet uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa, vile ambavyo wananchi wamemkataa, akakatiza hotuba yake na hata akaamua kuondoka kwenye lile eneo kwa sababu ya zile aibu ambazo zimeanza kumkumba wakati wananchi walianza kumheko. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi naona jamaa anaitwa Kasa hapa. Sawa? Ndugu wananchi wa Kapsabet, tumekubaliana. Kawe washine. Bas, tuko pamoja. Sawa sawa. Bas, hapa niko na gavana wetu Sang, pigeni makofi. Niko na seneta wetu Cherargei, pigeni makofi. Niko na mbunge wetu Bwana Lelmengit Engineer, huyu kijana, pigeni makofi. Niko na mama wetu Mama Keitany kutoka kule Aldai, pigeni makofi. Niko na Bolo hapo wa Chesumei, pigeni makofi. Niko na huyu muungwana Meli kutoka Tinderet, pigeni makofi.
Niko na Kitur nebo Nandi Hills yu, mpigeni makofi. Niko na Arap Ruto hapa kutoka Kesses, mpigeni makofi. Niko na deputy governor wetu mama msafi sana, mpigeni makofi. Niko na Mandago hapo, senator wa kutoka Uasin Gishu. Niko na bwana Koskei hapa Junior, mpigeni makofi. Na niko na huyu muungwana sijui anaitwa nani, mpigeni makofi. Na hao wengine wote na sisi wote ni jeshi moja. Asanteni sana Nandi, kongoi mising, so katwa lagok akokatwa kokwotinwek akochamak barak akewolwok sautik tugul chekosaa akotestai akoset akobor. Kongoi mising, Mungu awabariki.
Political, religious. If we eliminate corruption, theft of public property, we will transform this nation. And I am confident, I believe in the greatness of this nation. Ile mambo mnaona hapa, hiyo ya affordable housing, ya kujenga masoko, kujenga barabara, kuwa na universal health coverage, kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Tukikaza hapo, hii nchi tutabadilisha in our lifetime. Na ndio mimi nataka niwaulize ninyi wote. There are many naysayers. There are many people who don't believe in this country. There are people who are negative about Kenya. But I want to tell you, God is going to ashame those who are against Kenya.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndio William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo na watu kutoka kule Rift Valley. Hili ni eneo ambalo lilisimama na William Samoei Ruto mwaka 2022, lakini sasa hivi mambo yameanza kubadilika. Wao pia wanalalamika ukosefu wa maendeleo, hakuna barabara nzuri, hakuna hospitali nzuri, na yale masaibu ambayo Wakenya wengine wanayapitia kama gharama ya juu ya maisha, pia na wao wameathiriwa na mambo kama haya. Wakati Wakenya wengine wanalalamika corruption, pia wao kumbuka kwamba kuna viongozi ambao wamekuwa wakihusishwa na mambo ya corruption. Kama tu hapo jana, watazamaji wangu, ndio gavana wa Kericho yule Eric Mutai aliponea impeachment baada ya wawakilishi wa wadi kumwimpeach kule kwenye bunge la Kericho County. Sasa watazamaji wangu, William Samoei Ruto kule eneo la Kapsabet ameenda pia na promises. Unajua William Samoei Ruto yeye ni mzoefu wa kupeana promises. Ajali kana kwamba hizo promises atazitimiza ama atazipeana na zibaki hapo hapo. Lakini kama vile ambavyo nimewaelezea, sasa hivi wananchi nao wamekuja kugundua William Samoei Ruto amekuwa mtu wa promises, amekuwa mtu wa kupeana ahadi mingi kuliko vile ambavyo anazitimiza. Kwa hivyo wananchi wamekuja kupinga tu vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazungumza, wanamwambia hapana, wanamheko, wanapinga wale viongozi ambao walikuwa wameandamana na William Samoei Ruto kule kwenye eneo bunge la Kapsabet, Nandi County. William Samoei Ruto pia amezungumzia kuhusiana na ufisadi ambao unazidi kushuhudiwa sasa hivi kwenye Wizara ya Afya, hasa kuhusiana na SHA ambapo Waziri Aden Duale sasa hivi anazidi kujikakamua ili kusuluhisha hizi corruption ama fraud scam ambazo ziko ndani ya SHA, ambapo mabilioni ya pesa yamekuwa yakipotea kwa kupeanwa kwa hospitali ambazo ni bandia. Hospitals that don't exist zimekuwa zikipokea pesa za SHA za kusaidia wagonjwa, na unapata kwamba zile hospitali ambazo zimekuwepo kutoka kitambo hazijakuwa zikipata hichi kiwango cha pesa ili ziweze kuwasaidia wagonjwa. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo bado William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto pale ground. Bado mpaka watu wa Rift Valley wameanza kuimba one term. Wao pia wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu haifanyi kazi kama vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Sasa hivi wanashuhudia mambo mengine tofauti, maendeleo ambayo waliyatarajia wamesubiri sasa hivi ni miaka 3 chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, na bado wanangoja tu waone kana kwamba yale mambo ambayo walipromisiwa na William Samoei Ruto watakuwa wanatimiziwa. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.